Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mchezaji nyota wa zamani wa kandanda Diego Maradona ameripotiwa kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 60. Mimi ni Castro Sibsolo kutoka hapa Big Star TV, karibu kwa ajili ya kuweza kukujuza habari hii kwa undani zaidi. Kiungo huyo mshambuliaji wa Argentina awali mwezi huu alifanyiwa upasuaji wa ubongo ambao madaktari walimwambia ulifaulu. Baada ya upasuaji huo, ilitangazwa kuwa Maradona angeanza matibabu ya uraibu wa pombe. Maradona ni moja kati ya wachezaji bora zaidi wa kandanda kuwahi kutokea. Mwaka 1986 akiwa nahodha wa Argentina, aliliongoza taifa lake kushinda kombe la dunia nchini Mexico, huku akionyesha uwezo binafsi mkubwa katika ushindi huo. Alizichezea klabu za Barcelona ya Uhispania na Napoli ya Italia. Akiwa na Napoli alinyakua ubingwa wa ligi ya Serie A kwa misimu miwili. Maradona alifungia Argentina magoli 34 kati ya michezo 91 akishiriki michuano minne ya kombe la dunia. Aliliongoza taifa lake katika fainali ya kombe la dunia la mwaka 1990 nchini Italia ambapo walifungwa na Ujerumani Magharibi. Alikuwa tena nahodha wa taifa lake katika mashindano ya mwaka 1994 nchini Marekani, lakini alirudishwa nyumbani baada ya kubainika alitumia dawa za kuongeza nguvu. Katika miaka yake ya mwisho ya uchezaji aligubikwa na utumiaji wa dawa za kusisimua misuli pamoja na dawa za kulevya. Maradona alitabika na matumizi na uraibu wa dawa za kulevya aina ya cocaine na alifungiwa kucheza mpira kwa miezi 15 baada ya kubainika kuwa alikuwa akitumia dawa hizo mwaka 1991. Alistaafu kusakata kandanda la kulipwa mwaka 1997 katika siku ya kuadhimisha miaka 37 ya kuzaliwa kwake akiwa na klabu maarufu nchini Argentina ya Boca Juniors. Maradona alichaguliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Argentina mwaka 2008 na akaachana na kibarua hicho baada ya kombe la dunia la mwaka 2010 ambapo Argentina ilitolewa na Ujerumani katika hatua ya robo fainali. Baada ya hapo akaenda kuvinoa vilabu kadhaa katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu na kuishi Mexico. Mpaka umauti unamfika Diego Maradona alikuwa na timu ya Gimnasia inayoshiriki ligi kuu ya huko Argentina. Nyota wa zamani wa Brazil Pele ameongoza salamu za rambirambi kwa msiba wa Maradona, akitoa taarifa fupi akisema, siku moja tutacheza pamoja mpira juu mawinguni. Mshambuliaji nyota wa zamani wa England Gary Lineker amesema kuwa Maradona alikuwa ni mchezaji pekee katika ulimwengu, ni mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea. Baada ya maisha ya baraka na mikasa, natumai atapata utulivu katika mikono ya Mungu. Hiyo ndo taarifa ambayo inamhusisha mchezaji na nyota wa zamani wa huko Argentina Diego Maradona ambaye ameripotiwa kufariki dunia. Mimi ni Castro Sibsolo, achia maoni yako hapo chini, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.